Hey yo, watu wangu. Hello, and as you can see, leo tunakuja kama tuna swing, yeah? Tunasema na kiti tu ya ofisi hapa, tumetulia tu. Leo courtesy of Homa Bay friend, leo napigia story straight from Homa Bay. Yeah, if you know Homa Bay, where it's located, Homa Bay iko in Luo Nyanza. Pia imeshikana na kidogo na Migori kidogo, but just within Luo Nyanza. Then it also borders near the shores of Lake Victoria. Now, if you know what I'm talking about, Lake Victoria is one of the freshwater lake, the biggest freshwater lake actually in Africa and also the world. So leo story inaiva, inatoka kitchen ya Homa Bay. All right, all right. Let's roll, man. First of all, nataka kuwashukuru, nataka kuwa sema tu asante sana kwa wale wamekuwa wakisubscribe mazee. I can see we are hitting the numbers slowly but slowly. And if right now you are watching this first video as your first, actually if this is your first video in your watch list, mazee, just make sure you hit that button, subscribe, like, share, leave a comment, tell me what you think about the stories. All right, all right. Now let's roll. So leo nataka nimepigia story manzee ya expulsion nilipata pale high school, man. I think I ushaipewa ex from high school, I don't know, but I think mimi nimepitia everything in high school. In high school I saw almost everything, because nikianza hii story nitakuwa nataka niwapeleke bit by bit, so got a roll with me. All right, all right. Now mnakumbuka nikisoma form 1, niliwaambia story ya form 1 pale venye nilisneak, si ndio? So form 1 nilisneak, it is just a school in pale home, hapo tu Nyanza hapo. Niliwaambia jina, if you can remember, go, if you can remember, go back to the previous episode after part 2 ya how I sneak in my school, right? So after kusneak shule high school, there's a certain school nilipelekwa kusoma na sister yangu, kusoma kwa sister yangu. Sister yangu alishakuwa ameajiriwa na serikali somewhere, so nikaenda kukaa naye from May form 1 to the third term of form 1, which was November. So from November nikaambiwa napewa transfer to another school by my mom, which mpaka saa hii sijaelewa mbona nilipewa another transfer to another school, giving the fact that nilikuwa nishazoea kusoma katikati ya Waluhya. Actually, Luhyas are the good people. Mpaka people still and misunderstand me that mimi nakaa Mluhya, which anyway ni sawa. Luhya are also good people. So after kutoka Uluyani nika come to another school, nikaletwa a certain school ilikuwa inaitwa Nyakoko Secondary School. And I know many of my friends are still in that school, and right now they'll be watching this episode. Na si kwa ubaya, nitakuwa napea tu story venye ilikam, venye ilifanyika. I have evidence, iko karatasi. Right? Right. So after nikijoin form 2, actually form 2 nilijoin Nyakoko. So the whole of form 2 was so smooth. It was actually a good place to be. Nishazoea. There was no any case ni nini. From actually form 2 the shule class nilisoma without kusumbuliwa from term 1 to term 3, right? Sasa nikiingia form 3, I remember the previous December nilikuwa na some cash, some money. So nilikuwa na make some money. So form 3 nikaingia pale kama niko na pesa, nika save save kwa line, nikaacha kwa mtaa. Then tuingie sasa form 2, form 3 term 2. Form 3 term 2 wakifungua shule niliamua kurudi Western kidogo. Okay, ile siku sneak juu actually watu walifungua shule, then mimi before nifike kwa shule nikaenda wapi? Nika divert to Western region kwenda kusalimia mabeshte Western. Nikaingia Western pale nikasalimia, nikakaa na beshte, nilikuwa nakaa na beshte yangu actually, alikuwa anaitwa Tyson, big up Tyson wherever you are at the family. Tukakaa hapo for around 1 week. Na hiyo pia ni story nitakuja kuambia in another episode why the real real reason why nilikuwa nimeenda wapi to Western school kuangalia mabeshte wa Western. There's a certain deep, very deep rooted reason that nitakuwa nawaambia soon enough. So after kumaliza 1 week wa Western, nilikuwa narudi back to Nyakoko kusoma.
Wadau, nilifunga safari vizuri, right? Nikafunga safari vizuri, nikaelekea wapi? Nyakoko. Fika gate, wocha akaniuliza mbona umekuja shule late? Nikamwambia mazee, there was an emergency mtaa, mimi nilikuwa nashughulikia na Princess anajua. So unaweza muuliza. So ukishaambia Wochi hivi anasema ah, kaa Princess anajua basi you come in. Wewe ingia ndani ya shule. Which actually there was no reason there hata Princess hajui anything mbona nimechelewa shule. Na if I tell you principal alikuwa amezaliwa next village to our village pale mtaa. Which hata ni classmate ya the sister to my mother. So like ni watu wanajuana, ni mabeshte. So but baada alikuwa ananichapa chapa tu nikiwa na makosa. So it's not a big deal. Nikaingia shule vizuri. Mtu yangu mabeshte wangu ashanikaribisha kaniambia, "Hey, Bravo." Actually alikuwa anaitwa Jack Bravo. Bravo was my high school name Nyakoko. So hey, Bravo ni aje, uko aje? Hey, mtu yangu ndio unaingia shule saa hii uko na kichwa mbaya nini? Oh, nakumbuka that was the story from Teddy. Then nilikuwa na JMO kijana wa kizungu mingi. Nilikuwa na Lex Miller, cool kid bongi sana. Nilikuwa nakaa na Benjamin Adoshe. Saa hii I think ametembea tembea dunia. Mimi sijui ndo nisitembee, mimi natembea dunia ya Kenya, yeye anatembea dunia ya nje. Then kulikuwa na nani tena I can remember. Nilikuwa close friends to me. Kulikuwa na Kevin Sonoka, kijana ya chief. Au nilikuwa nakaa roho yangu hivi. So hey, Bravo umefika, oh sawa fiti nini nini. Hata nikae kwa class, mtu yangu mimi nikaona kamanzi fulani kamepita hivi. So actually Nyakoko venye ilikuwa based ni girls walikuwa na class yao, boys wako na class yao. I don't know if it's going on mpaka saa hii, but that was the thing. Girls class na boys class. So boys class wako just directly opposite to the staff room, then the girls wako a bit mbali kidogo, but wako karibu na ofisi ya Prince, main entrance office ya Prince hiyo side. So watu wana come together, wameenda kukunywa either breakfast, lunch ama supper ama games, mnaweza mingle, lakini ukarimu msichana vile. Alright. So this day yule amepita tu vizuri, amepita ametoka hapo mbele ya ofisi ya Priscilla, naona kademu sijaimuona hii shule. The first thing I did ni kuuliza my friend Ted, who is this girl? Who is this beautiful girl? Teddy akaniambia, ah, wewe ni msichana mpya ameadmitiwa juzi juzi venye huku umeingia shule. Na watu wameanza kumuai mbaya, watu wameanza kumuona vibaya na sio peke yako unamuona. Kaanza kunimentionia watu. Oi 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 oi. Kijana wa kizungu, Jemo, James, kijana fana Vin Diesel. Ai ai ai, kwa nikadisia huyu kijana saa zingine alikuwa best yangu. So ndio Teddy ananiambia, ah, Jemo ako hapo. So actually aliniambia Jemo kwanza juu we had a issue with Jemo. Jemo kuna dem nilikuwa nakatia before huyu sasa nikiwa form 2. Jemo alikuwa anamtaka, but who is Jack Mkuru Gen-Zii niliwin. So tukachana huyu dem, of which that's another story nitakuja kuambia. So stay tuned. Okay, stay tuned. Alright. So tunaongelea huyu dem. Teddy akaniambia huyu Jemo pia kwa, nikamwambia, ah bro, you know me, you know how I roll nigga, you know? Nikamwambia wewe fanya mambo yako basi. So ameishia akaenda kuchota maji, asije akaenda canteen ama whatever, akarudi. Then I remember it was on a Wednesday. Then Thursday kulikuwa na something, was it? Kulikuwa na hizi ma clubs high school. So nikaenda nikauliza tu Teddy, tangu akam amejoin club gani? Teddy akanimaliza. Ameingia environmental club. Bro, who is the prefect of environmental club? None other than Jack Mkuru Gen-Zii, chairman. Ilikuwa prefect. But okay, ilikuwa prefect. Hakuna mna head ama nini. I was the head of department of environment by that time. So environmental club nilikuwa na lead environmental club. Funny enough, ndio kwa environmental club. Ah, Mungu anafanya mambo yake na nimenyamaza tu, sina pressure, sina story mingi. So Thursday, so Wednesday ikafika, nikuuliza Teddy, Thursday ikafika, tukaenda clubs, kila mtu club club, ni ya club yangu head kuchair. Then nani, the girl akakam. Sijui kama mtaka kujua jina yake. But ni best yangu mpaka saa hii, hata nikipiga story ana ngori. Anaitwa Faith Mary, Mary Faith whatever, Faith Mary. So Faith Mary akakam mpaka kwa club, kaingia hapo.
Hata sikuongea mingi sana, nikajifanya hata sina shughuli za siko idhaa zake. Lazima ujifanye unanga wewe una pressure. So akakaa hivyo akatulia. After meeting imeisha zote hizo ma sharing manini, nikaenda nikamsalamia, "Hi, I'm Jacob Bravo." Naambia, "I'm Faith Mary." Hey, nilisema I'm Faith Mary. I was like, "Okay, sawa Faith Mary, I see you and you see you." Nikamwambia, "All right, I'll see you next time." Akasema, "Right." Alafu akaongea kizungu. Alikuwa anaongea kizungu, ay, kizungu ingine fiti. Ay, kizungu ingine kali. Alikuwa ametransfer from a very, I think it was a international school or something. Alikuwa anaongea very good English. Tunasoma shule iko ushago huko ndani. Okay, si ushago sana, iko karibu na Kisumu town. But kuna venye iko ndani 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 ya Nyakach, ndani ya, I don't know what to say, but nikipata penye ilikuwa exactly nakwambia. Pa ndani ya Kano. So yule mnaongea kizungu fiti hivi, anatoka ametoka shule nyingine hapa karibu jirani, amekuja kutujoin hapa. No way. No, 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 no. Hii haiwezi. No way. So nikasema nikamark. Right? Right. Club zikaisha, tukarudi class ni nini, mashughuli zinasonga kama kila siku, kama daily, oh nini nini, oh class teacher, oh that this and that. Kijana akaanza kuandika letter. Alala, kama ni letter hivi mtu yangu, I can tell you for a fact, I think the whole high school, si kujigamba, hiyo ni you can attest with the fellow Nyakokas wenye walikuwa mabeshte zangu. Nilikuwa chamba kuandika maleta high school. Nilikuwa na kizungu ingine fit ya kuandika leta. Maybe kusema inaweza kuwa ngumu, I don't know, but kuandika au ulikuwa unaingia box haraka fast kama ni mdemu. Yeah, that was Jack Bravo by that time. Nilimwandikia leta vizuri fit. Nikapea nilikuwa na beshte pale anaitwa Brilliant Faith. Brilliant alikuwa na beshte yangu high school. Alikuwa female bestie. There was nothing, hakuna, it was just a mutual friendship by that time. So nikamtuma nikamwambia, "Hey Brilliant, take this letter to Faith Mary." I guess alipeleka juu there was a reply. So letter ilifika. Hey, leta acha leta irudi tu as I start ni communicate na leta kuna simu kwa high school na pia huwezi peleka peke yako. Kama ni subject una share, there is no subject una share. Mimi nafanya agriculture, nafanya business. Mimi nafanya geography, yale alikuwa anafanya, I don't know, was it CRE or something? Geography ilikuwa inaenda na which subject? But ilikuwa very opposite. Yeye subject asifanyi, yeye alikuwa anafanya subject yeye anafanya, mimi sifanyi. Na get. So time, so the good thing ni unganisha na Brilliant juu Brilliant anafanya business, anafanya agriculture, but Brilliant anaplan na Brilliant kwa geography, tunafanya geography. So after my geography, before atoke hivi, nilikuwa na dirisha na wireless haraka fasta napelekea nani, anapelekea Faith Mary. Next agriculture lesson, next business nini, geography lesson, reply inakaa. Ndio kidogo akanisumbua, kwa anaingia box. Oh, walimu walikuwa wanamtaka. Oh, machamba kona do. Mimi nilikuwa na do. Machamba kona do high school alikuwa anamkatia. I was like, we, hii tu ni ya pia pesa nitawezana mimi kweli? Will I really manage this? Nasema it is what it is. Ikuje vitakam. Yeah, right. So I remember this fine day kulikuwa na tournament, kulikuwa na sports, high school sports, ilikuwa inaenda Muhoroni Success. So nikasema hii sport juu siko ndani, sio kama cheering squad, sio kama mcheza. Mi high school sikuwa nacheza ball juu wale walikuwa watu mabambe, watu bigi, mwalimu wa sport kwanza mwenyewe hata kwa roho chafu kama hakutaki hakutaki. Alafu the father pia anakataa Faith Mary, pia anataka Faith Mary. Sasa hata tupatani. Hey, it was a fucking messed up thing. So kidogo kidogo hiyo time ya sports nikaenda nikaomba form 1 baiskeli. Lakini I was very crazy in high school. What the fuck was that kwa nafanya? Sasa mimi ukaa chini najiuliza, hey, okay, taka ulifail ni sawa, ulifail you deserve it. Na sasa nilifail kwa baada sikusema sikufail sana. Okay. Alright, so nikafuta kuomba form 1, nikaomba form 1 bike. Nikaitoa. So nilijua this day watu watatoka, watu wa sport watataka waenda Muhoroni Success na wanaenda around saa 3 saa 2 hapo. Then I had an uncle in Muhoroni town. Alikuwa kazi ya mama, I think, ya kazi ya mother. We were very close.
So mi nikatoka high school mapema na bike. Sijui hata, I don't know how I sneak. Yaani nilitoka kama ni kama mtu anarudia something kwa nyumba. Wochi hakuwa anajua sura. Hiyo ndio kitu ilinisaidia. Sikutaka ni wochi nijue sura sana. So nikachukua bike pale, nikaomba bike, nachukua bike, nikaenda naenda kuchukua something kwa nini? Kwa home, mimi ni day scholar. There's something I'm going to pick, then nirudi. Okay? So akanifungulia gari akafuata mimi, na hivyo ndo venye nilitoka na passport yangu na kabag ya maji. Niliendesha bike from Nyakoko High School, from Nyakoko School mpaka Muhoroni Success. And if you are getting this story from Nyakoko Rungere, you know the distance from Nyakoko to Muhoroni Success. Si mchezo, sio jokes ya mtoto, sio jokes. For real. That thing was, eish. I remember nilipita Saja Miwani. Sio Saja Miwani. Nilipita Kibigori, then hiyo old Chemelil Kisumu Road, hiyo old nini Chemelil Mamboleo Road. Nilipita barabara straight mpaka Chemelil. Kupiga Chemelil nikapiga Chemelil Muhoroni Road. Hii ni rough road ya ni lami imezeeka, lami haitumiki. I think right now ndio gava ya Ruto inajaribu kufanya fanya mambo yake vijana tuone kama anything inaendelea. Sisemi anything kwa ubaya nichotwe kesho. So, but hiyo wamefanya fanya mambo yao, but okay, that time 20 form 3 was form 3 was that was 2016. 2016 ilikuwa ni lami imeachana kila mahali imetapatapa, unatafuta place ya kuendesha. Nilikanyaga baiskeli hiyo road Chemelil Muhoroni. Kufika Muhoroni nikapeleka bike nikapeleka uniform kwa nikamwambia yeye nilikuwa na zurura zurura tu nikakuja nikuje nikugotee tu. Akasema okay, karibia. Nikaacha uniform nikavaa nguo za nyumbani. I think nilikuwa nimeacha nguo za nyumba. Hapana, kazini yangu alikuwa na nguo fulani za nyumbani hapo. Mimi nikadunga short na singlet. Nikaenda Moi Success na bike. Nikaenda ngoja watu wa Nyakoko. Sasa mimi saa hizi ubaje ukifanya something so notorious kama hiyo, then watu wanakupata pale like ule walikuacha shule, wanajua umekuja shule afu wanakupata kwa nyumbani kwa sport. I'm like, yo, who are you? We ni nani? Yeah, we ni nani? So I was like, okay, acha leo ni surprise. Nikafika pale, acha wanyashi watu nafika tu hivi kitu kama 10 minutes Nyakoko school inafika na basi yao. Mimi naenda kulaki mabeshe. Sasa sitaki walimu wanione, sasa sitaki walimu wanione nimeweka kofia. Nilikuwa nimevaa kofia na kofia, mimi ni mfano wa kofia ngepa, kaweka kofia hivi. Tena gota mwenye najua best yangu ni aje kofia. Hata mimi what the fuck bravo, umekuja ulipanda basi? Nikamwambia mimi nishawahi jua tu niko hapa, nikakuja kwa support. But it's for the time kwenda for 2 days. No one noticed nilikuwa hapo apart from those few friends nilikuwa na trust hawezi ni set. Juu pale ile mapiro amekaa hapo, watu wa kuseti, watu hata footballer anasetiwa juu amefanya kitu ya ujinga. Lakini sasa ilikuwa na mambo gani? Sasa ilikuwa just sijui ilikuwa ni kaa jela ama ni mental healthy organization kufocus on, I don't know. Pale ilikuwa imebeba ma psychopaths. Mtu anaget, yani mtu anakaa mtu aangalie unafanya, a report back. Uone kwa utapewa sasa. For what? Ajaji pia mlame na shetani huko wenye kwa nafanya tabia high school. Aish, mlame na shetani. So, mimi after hii maneno kufika nini hii hawa watu kufika nilikuwa na support after 2 days. So leo the first day, then tomorrow the second day. Second day akakam. Mimi nilala kwa anko yangu huko. Nikarudi tu tena to the same day. Nimaliza sport. Yani nilikuwa napenda sport that design. Nikamaliza sport vizuri. Kuna pressure. So nikapiga hesabu yangu tena ya kurudi shule. Yeah. Before watoke saa 10, juu tena sport inaisha saa 10. Before watoke saa 10, mimi nilikuwa nimetoka by saa ngapi? Saa 8. Unaget? Sasa singoje hata results zikuwe nao, so shule gani ina proceed, nini ina proceed, oh, one. Hapana. Nikasema tu by saa 8 nikitoka hapa, nikiendesha baiskeli vizuri, by saa 10 kwa naingia class. Yeah. I was wrong. Mazee, nilichukua the longer way. Sasa venye nilikam sikuchukua venye nilikam. Nilichukua the longer ni from somewhere in Success unafika Muhoroni, unashika barabara unashika mpaka Awasi. Awasi, si hata Awasi, ni Muhoroni Junction. Unashika Muhoroni Junction, Muhoroni Bangla, Awasi. Nikapiga barabara mpaka Muhoroni Bangla Junction Awasi. Sasa ni kunyorosha mpaka Awasi na baiskeli. Yo, that was crazy.
Ay, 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 that was crazy of me. Ay, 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 ay. Saa zingine nakaaga chini najiuliza like ni nini? Nilikuwa wow, no one hata anajuanga hii story. I think ni few friends tu anajuanga hii story. So nikaosha from our house, naosha mpaka Ngere Kagoro. Ngere Kagoro sasa ni another distance. I think baiskeli inaenda, kwa lami baiskeli haisongi bana. Kwa lami unaosha baiskeli, baiskeli tu iko tu nikawa unaenda hivi. Like unafanya like I'm like hii haiwezi. Hadi nakumbuka kuna place ilifika mpaka sasa mimi naenda natembea na baiskeli sasa nimechoka ku ride baiskeli. Oh God. Nikafika Ngere Kagoro. So Ngere Kagoro ni rough road mpaka Nyakoko school. That was then around 30 minutes na bike. Hey, mchako. Niliona giza. Niliona giza walai. Yeah. Anyway, tuendelee na story. So kufika Nyakoko school, naacha nikangoja tu time watu wanatoka games. Nikaacha baiskeli kwa duka fulani. Nikaja nikaambia Wochi, nilikuwa nimefukuzwa fee na nilikuwa msick. Time nilitoka hukuwa but niko na leave out sheet. Nikamwambia iko wapi? Nikajifanya natafuta kwa mfuko. Oh. Natafuta kwa mfuko ni mimi niliweka hapo ndani. Oh, wapi? Mimi nikamwambia nikaa nimeisahau, akaniambia hebu ingia shule. I think those time hakukuwa na serious security kwa gate. Juu wale wakati watoto wa Bongolala wamechukuliwa kwa village wakuja walinde shule. Na si Bongolala kwa ubala. Okay, watoto random people wamechukuliwa kuja wagadi shule. Siku hizi naona hadi kuna ma different security firms zinakuja kulinda ma high schools. Sasa after kuingia pale, nikaenda na bag mpaka kwa class. Manze, kumbe principal alishajua Jack Bravo hayuko wapi hii shule. Ndio kusema tu ya class hivi tunaambiwa tu unashona nani principal. Unashona principal mtu yangu. We, hey. Okay, sasa ningedua aje? Ningefanya aje? Hivyo tu nienda kwa ofisi ya principal. Ya kuchukua zangu. Kwanza alikuwa anakupiga na ilikuwa ni waya stima ama ilikuwa ni pipe. Pipe ilikuwa ni some a different teacher. Sasa alikuwa anatupiga na waya stima, ilikuwa very flexible na ilikuwa color blue, that's all I can remember. Alafu alikuwa anaongelea, "Are you Jacob?" Ah, Mr. Mbok, wherever you are. Hey, are you Jacob? Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, ingia kwa ofisi. Sasa ni wewe unataka kusumbua, eh? Ni wewe unataka kusumbua. I'm like, okay, mimi nataka kusumbua. Okay, akaniuliza tu mbona ulisneak shule? Sasa tunakuja kwa ofisi, sasa tunaweka kama neighbors, marafiki. Mbona ulisneak shule? Naambia mwalimu, mimi siko kwa list ya wenye naenda kuwatch manze sport, hata cheerleading. So mimi naenda kuwatch tu sport na nirudi. Akaniambia nikupe sasa. Sasa nikamwambia hapana, hiyo utakuwa unachachisha mbona nataka mkora niue bana. Mimi sitaki kwenda mtaa. Si unajua mkora ni nani? Akaniambia okay sawa, unataka nikuchape bonga? Nikamwambia tu nipe tu zenye unanipea hata kama ni sita tuko tu sawa. Akaniambia okay ni sita na kuna kuguza. Sita na kuna na wenyewe mwalimu anaongea na masa alafu anataka kunipiga sita kuna kuguza. Akasema all right, haisuru. Aje kuja nitakuja. Mazee aliniweka sita zingine. Eish. Changu nilichapwa na waya stima. Hey. Yaani that was the first time amechapwa na waya stima. Alikuwa anachapanga viboko ndogo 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 kwa mkono nini nini za glass. This day ilikuwa waya stima. Hey. Hiki iliingia mpaka kwa muscle ya matako. Whew. Mtango mimi niliingia after hapa ananiambia ingia class. Mimi nikaenda daro tu polite. No one ever noticed. Hakuna mwalimu notice kwa shule juu hiyo ingechachisha mbaya sana. So lazima angesafisha rada na maviboko kadhaa. Nikaingia class pale na ilikuwa on a Thursday but ni siku ya nini? Kuku. You can imagine our high school kuna kula mpaka kuku, lakini sasa imekarangwa, ni imekuwa boiled na hiyo mafuta yake ndio tena imepikwa nayo. Hakuna nyanya hata ngapi moja. Ile ilikuwa inakaa bone soup. I think ni bone soup tu ondhodho in Kijaluo. Ondhodho ndio imekaranga karanga imetengeneza supu ya nini? Supu ya kuku. Alafu nilikuwa napenda kichwa ya kuku high school. I know I love weird things but mpaka sana napenda kichwa ya kuku juu why not? Sina kulo. Hey, tangu so kufika tukaenda kwa line ya kuku tukaserviwa na kuku zetu hapo pieces tatu tatu mbili. Mimi nilikuwa prefer lazima nikule nne na niongeze tena ugali na supu kwa kikombe. Lazima niishi vizuri na mbogi yangu.
So after hapo nikaenda class nikatulia tu, nimerelax. So nataka naanza kufinya ugali na supu. Nikule kuku saa ngapi? Saa 4. Like ulikuwa unapiga hesabu zako juu. Nikamwambia ilikuwa inafika hadi day, kuna day ulikuwa unauza ugali hata 50 bob ama soup, ugali na maharagwe. Mimi high school I never even tried kukula ugali na maharagwe because that shit haikuwa my thing. Kulikuwa na day ya ugali na maharagwe, ugali na maharagwe like random, like chapo mara, okay, ugali na maharagwe. Mimi nilikuwa naeka hiyo chakula yangu mpaka saa 5 usiku, watu wakaanza kusikia njaa, wakaenda kudishi, kuna pia nani ako na soni nipe ugali maharagwe. Hey, mafala, hey. Hata hiyo saa yako nikupe ugali maharagwe. Jue ugali maharagwe. Yaani nikule basi supu maharagwe basi. Mpaka saa hii ugali maharagwe na hapa. Hey, si kwa ubaya tu. So hizi after nimewekewa soup, bone soup, hiyo soup tu na hiyo soup ya kuku, nikaenda nikarudi kuifinya. Nikashuka tu there is someone alikuja hivi, nilikuwa nakaa kwa dirisha hivi. Alafu dirisha iko sana, naweza angalia ofisi hivi. So si mimi nilikuwa mtu amekuja akatupa tu leta mbili tu sha kwa loka yangu. Guess the guy. Faith Mary alinitupia leta bana. Wapi? Kwa loka na akaishia na alitupa na mandazi pia kadhaa akaishia. Hey, mtangu kuna watu walishikanisha rada wakiwa wamekaa pale kando. Akaniambia bravo, rada yako ni gani? Nikamwambia mimi sijafanya anything. Teddy alinotice nimeletewa nini mandazi na leta. Akakuja akaniambia bravo, natumianga nini? Nikamwambia tu mtu yangu wewe fanya aje? Nyie hata sitaki story mingi. Nyinyi kuleni mandazi. Nataka tu kusoma leta. Nataka tu kuona nimeambiwa nini. Like what has transpired these few days zenye sijakuwa. Turns out Faith Mary kama ni miss 2 days sijakuwa shule na mama kuingia box. Aliamua kuingia box haraka faster. Yeah, nilisoma the two letters na the one. Mpaka manze nilikuwa nimepewa dedication. Pop, mnakumbuka Popcorn manze? Kisses for breakfast early in the morning, tell me baby, ne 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 ne. That was the dedication nilikuwa nimepata kwa letter yangu, the first letter nilikuwa nimepata. I was like, damn man, damn, no, damn, damn, damn. Aliingia box hiyo siku. Yeah. Yeah. Na hivyo ndio nilipata new girlfriend in high school. Na guys, stay tuned for part 2. Because part 2 sasa ndio hatari. Part 2, let me just give you a heads up of what's coming on part 2. Part 2, there's an Illuminati thing. Illuminati thing, mimi na Faith Mary coming. Part 2, there's an expulsion thing. Expulsion thing ina come in part 2. Make sure uko logged in mbaya sana. Part 2, actually let me just give you those mbili tu peke yake ndio zitakuwa zimetosha. Ndio stories zikuwe zinashika, zinashika, zinashika. Nataka niwape detail deep by deep, state by state. Just make sure una subscribe, una like na una share. Na if you have not noticed, leo we are having a clear audio courtesy of ha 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 ha. Tuko na mic. Yeah? I tell you guys, you thought I'm joking. No, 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 I'm not joking. Tunakuja mbaya sana. Mwenye niwe mtu yote mwenye karibu na role model wangu Abel Mutua, msalamie, mwambie we are coming for you. Yeah. Na humor zinakuja mbaya sana, mtafurahia, mtapenda my guys. Unless hata nyuma ni kuswing tu. Ni kuswing tu. Pole pole tu tutafika penye tunasonga. Just mazee, if you are getting this story na umetoka high school, unajua hii story itakuwa ina come time watu wamefunga mashule zao. If you are getting this thing, mimi nitapiga tu story based on my true stories, what really happened. I just want to share my thing with the world. Hata siku moja nikaa nimededi pale, eulogy zikuwe long, juu nishaambia almost everything about my life. Sasa msishangae mnauliza Maudaku ati yeye alifanyanga nini high school? Mbona alisoma shule nne? Because back then nilisoma shule nne high school. Of which hizo bado ni stories. I know you want to know why. Mbona mtu asome kila yeye na shule yake high school? Zitakuwa zina come through. Because you know what? I'm the storyteller and I got you.
Just make sure una subscribe, una like, una share na una comment. Na hii story ikubamba sana manze, please kuja na mbogi. Na ikunai zaidi manze, ambia mbogi yako na familia yako na mabeshte zako wa subscribe. Alright? Alright, let's see you and meet on the next episode of Stories of My Life. Brought to you by Jack Mkuru Gen-Zii. Au sio? Peace!